Wasilishwa na kamati zetu. Awali ya yote, Mheshimiwa Spika, mimi sishauri tuanze kufikiria adhabu ya kunyonga. Kumnyonga mtu ni kumhamishia kwenye mamlaka nyingine ambayo hatuna udhibiti nayo, na ni kuwapelekea Mungu wahalifu ambao bado hatujashughulika nao. Mheshimiwa Spika, hawa tushughulike nao kwanza hapa. Itakapofika wakati wameshatubu, basi ndipo waweze kunyongwa na kupelekwa huko. Mheshimiwa Spika, kwenye mchango wangu mimi nitajielekeza kwenye kamati ya PIC kidogo, lakini pia na kwenye kamati yangu ya usemi. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kusema kwamba mimi naipenda sana Wizara ya Kilimo, na hii ni kwa sababu jimbo langu ambalo wananchi waliniamini na kunileta linategemea sana kilimo. Mheshimiwa Spika, mwaka huu wakati wa bajeti wote kwa pamoja tulipitisha kwa kauli moja kuongeza bajeti kwenye Wizara ya Kilimo, na moja kati ya maeneo tuliyosema tuweke mkazo ni kwenye utafiti. Mheshimiwa Spika, ili utafiti uweze kufanyika unahitaji vifaa. Ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali inasema TARI iliomba vifaa vyenye dola milioni 50, dola 50,000. Hatukuwa nayo. Melinda and Bill and Melinda Gates wakatoa msaada tena hata kabla hawajaachana hao, maana washaachana. Mheshimiwa Spika, vifaa vile vikaletwa bandarini mwaka 2018, bandari wakavishikilia vifaa vya utafiti vya virusi ambavyo vinaweza kuleta athari kwenye hii nchi na hicho kilimo chote kisiwe na maana. 2018 wakasema wanataka kodi. Msaada umeletwa na Bill and Melinda Gates. Vifaa hivyo huenda pia vina vitendanishi ambavyo ni sumu, vimebaki bandarini hadi hivi tunavyoongea, viko pale. Mheshimiwa Spika, tumesikia juzi juzi kuna nchi bandari iliungua kutokana na kemikali. Sisi tunawekaje vitu hivi kwenye bandari yetu ambayo nina uhakika wanaovishikilia hawana utaalamu huo, na bado tunategemea hii nchi itaendelea kuwa salama, ambapo tumeweka vitu ambavyo hata hatuvifahamu, lakini ambavyo vingekuwa vinatumika kwenye maabara sasa hivi tunapata shida za magonjwa, virusi. Kule kwangu mimi vitunguu kuna ugonjwa unaita kaukau hata hatuujui. Maabara zetu vitendanishi viko bandarini toka 2018. Kisa Wizara ya Kilimo imeomba msamaha. Ndio ile sasa jini likila kwingine linakula hata wa kwake. Wizara ya Kilimo, serikali imeomba msamaha kwa Wizara ya Fedha. Msamaha 2018 hakuna, 19 hakuna, 20 hakuna, 21 leo hakuna. Vifaa bado viko bandarini. Taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali inasema vifaa hivi vinaweza kuharibika, vitolewe. Mheshimiwa Spika, mambo mengine sijui yanasubiri maazimio au hapa hapa tu useme kabisa waweze kufanya maamuzi, mimi sijui, lakini kuna vitu vya hatari kama hivi ambavyo tusipovisemea tutakuwa hatuwatendei haki wananchi ambao wanasubiri kilimo ili kiweze kuwatia moyo. Mheshimiwa Spika, hili ni jambo ambalo ni moja kati ya mambo unaweza kuyaona yaliyoko TRA kwa namna ambavyo tumekuwa tukitaja, na kuna taasisi hapa haipiti muda hatujazisema. Tukija tunaisema, tukiondoka tunasema. Mimi nadhani huko nje watasema, watamaliza, halafu sisi tutaendelea na mtindo huo huo. Ifike wakati ieleweke kwamba tunapokuja humu ndani tumetumwa na wananchi milioni 61, na wale wananchi hawawezi kuja huku kusema, na sisi wametutuma ili tuwaseme. Walipanga mstari tarehe 28 Oktoba kutupigia kura ili sisi tuje tuwasemee mambo ambayo yanawaathiri wao. Tukinyamaza tutakuwa hatuwatendei haki. Mheshimiwa Spika, nikiacha hilo la TARI ambalo linawaumiza wananchi kwa sababu utafiti haufanyiki, kwa sababu vitu viko bandarini, kwa sababu serikali inaomba msamaha, inasubiri kodi kutoka kwenye serikali yenyewe. Sasa naomba nizungumze kidogo kuhusu hawa TRA ambapo wameng'ang'ania hivyo vifaa. Ukienda kwenye ripoti inasema kabisa lita milioni 2.6 za mafuta ambayo yalikuwa yanasafirishwa kwenda nje Hayakwenda nje. Hiyo ni fedha yenye thamani ya bilioni 1.7 hayakwenda nje, yalipotelea humu ndani. Na ripoti inasema mafuta haya kwa kuwa hayakutoka, maana yake atakuwa aliuzwa humu ndani na serikali haikupata kodi. Sasa badala ya kushikilia vile vifaa kule, si wangeenda wakakusanya hii fedha ya mafuta ya kodi ambayo inapotea? Mheshimiwa Spika, hii TRA iangaliwe. Wakati inaangaliwa, ikumbukwe pia kwamba hii ndiyo inayofanya ukusanyaji wa mapato makubwa zaidi. Ili iweze kuangaliwa vizuri, iangaliwe pia na watumishi wake, idadi yake, kwa sababu ina upungufu wa watumishi 2695 kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Kwa hiyo ni mambo ya kuangalia ili tuweze kufanya vizuri na tuweze kutekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo ningependa kuzungumza ni mifumo ya taasisi tunazoziunda na dhamira yetu ya kuzifanya ziweze kuendelea. Nimesema pale awali mimi ni mjumbe wa kamati ya usemi. Hizi halmashauri zina chombo chake kinaitwa ALAT. Na hiki chombo ambacho kinaitwa ALAT kinatarajiwa kuendeshwa kutokana na michango ya halmashauri. Sasa kati ya mwaka 2015 na mwaka 2021 jumla ya bilioni 4.56 hazikupelekwa ALAT. Na kwa kutokupelekwa, hiyo ni asilimia 91 ya mapato ya hii ALAT. Maana yake ni kwamba haiwezi tena kujiendesha. Na kwenye taarifa inasema kabisa kwamba kuna hatari ya ALAT kushindwa kujiendesha kwa sababu haina mapato. Sasa ni vizuri tukatafakari tu, kama haina haja ya kuwepo isiwepo, lakini kama kuna haja ya kuwepo basi hizi halmashauri ambazo hazipeleki zipeleke ili iweze kujiendesha. Hii ndio ingeweza kuwajengea uwezo wa halmashauri, hii ndio ingeweza kuwajengea uwezo madiwani wetu ili waweze kufanya kazi vizuri. Hawajachanga, hawajapeleka. Ofisi iko pale na mimi wanapita pale karibu kila siku kwa njia ni njia kule, naona kibao ALAT pale ipo. Lakini hii ni ofisi ambayo imekusanya 9% tu ya mapato yake kwa miaka karibu 8. Inawezaje kujiendesha? Sasa kwenye maazimio yetu ni vizuri kuweka mkazo kwenye zile taasisi ambazo zilitarajia kuchangiwa na hazikuchangiwa na ambazo haziwezi tena kujiendesha, ili ziweze kufanyiwa tathmini na kuona uhitaji wake na kuona namna zinavyoweza kujiendesha, na kama haziwezi kujiendesha basi maamuzi yafanyike ili zisiweze kuwepo, kwa sababu mwisho wake ni kuanza kuzalisha madeni ambayo serikali yetu itakuja kuanza kuhangaika kuyalipa hapo baadaye. Mheshimiwa Spika, nizungumzie kidogo kuhusu hizi taasisi zetu. Mheshimiwa Sanga aliyekaa alizungumza sana kuhusu JIPSA, lakini tuzungumzie MSD ambayo pia imetajwa mara nyingi sana hapa. Huko nyuma nadhani kulikuwa na utaratibu wa taasisi kununua dawa MSD. Ikaonekana utaratibu huo MSD hailipi. Kwa hiyo ili kuweka utaratibu mzuri ikaamriwa kwamba fedha ziende kwanza MSD, alafu MSD ndipo ilete dawa. Sasa kibao kimegeuka, MSD inapewa hela na haitoi dawa. Kwa hiyo bilioni 1.7 ambazo dawa ambazo kila siku waheshimiwa wabunge tunalalamika, wananchi wanalalamika hakuna dawa, hizi fedha zililipwa MSD na MSD haikutoa dawa. Mwaka umeisha, hizi fedha hazirudishwi kwenye halmashauri, hizi fedha hazifanywi chochote. Na kwa hiyo kama mfumo huu ukiendelea, maana yake ni kwamba MSD itakuwa inapokea hela zaidi ya kile ambacho huduma imetoa. Ushauri wangu, iangaliwe mifumo ya ulipaji, huwa JIPSA yeyote, taasisi yote inayopata fedha kwanza, iwe JIPSA, iwe TEMESA, iwe MSD, iwe sijui taasisi yoyote inayopokea hela kwanza, mfumo wake uangaliwe, ili vinginevyo tuweke mtukati, kuwe na taasisi ambayo hela ile inapelekwa. Ukishatoa huduma unaenda unadai, lakini sasa umeshapokea hela unakuwa sasa unaamua wewe unachotaka kukifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kunakuwa na ugumu kwa sababu tayari umeshalipwa, umeshapokea fedha. Sasa isipoangaliwa hii mifumo, hii hali itaendelea, na hii ni hali ambayo inaweza ikawa changamoto Katika utoaji wa huduma. Na wakati huo huo tuchunguze vizuri kwa nini dawa ambazo ni shida hazipatikani, lakini kwenye taarifa inaonyesha kuna dawa zenye thamani ya shilingi bilioni 7.3 zimeteketezwa. Inawezekana pia kuna changamoto kwenye mfumo wa uagizaji wa dawa. Kwa dawa zinapofika kwa watumiaji zinakuwa zimebakiza muda mfupi na kwa hiyo zinatakiwa kuteketezwa. Sasa taasisi hizi ambazo zimetajwa mara nyingi humu, hizi zinatufanya tuone kuna haja, Mheshimiwa Spika, kuchukua maamuzi na maazimio yatakayoweza kukomesha jambo hili. Mheshimiwa Spika, sisi umetoa kwenye kamati, tunakaa kule tunafanya maamuzi. Nakumbuka sisi kwa mfano usemi halmashauri zote zilikuja, tukajadiliana nazo vizuri. Wale ambao ni 10% tukawaambia, 2021 tuliwaambia 10% zote kapelekeni kama ilivyopangwa, hawakupeleka. 2022 wamekuja, wapo. Sasa sisi tunawakuta ni wale wale, na wewe Mheshimiwa Spika umetutuma, tunawauliza tena wale wale ambao tuliwatuma iliyopita na hawakufanya, lakini wanarudi tena kwetu ni wale wale. Mheshimiwa Spika, hata kama ingelikuwa ni wewe, yule mtu ulimwambia hakufanya, anarudi unamwambia hakufanya, hivi kesho kutwa nakaa naye namwambia tena, sasa nitamwambiaje tena na mtu huyo hawezi? Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi naunga mkono hoja na naomba hatua kali zichukuliwe kwa wale wote ambao hawaitakii mema serikali hii. Mungu awabariki sana sana sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.